Na kuna tatizo gani kati ya hawa mama mkwe na watoto wa mke wa mtoto wao wa kiume?
Diva, kuna kitu cha kiasili.
Mm.
Unafahamu mwanamke ana nguvu kubwa kwa mwanaume.
Mm.
Mwanamke kwa asili ana power inaitwa influential power, nguvu ya ushawishi.
Mm.
Sasa mwanamke hii nguvu ana uwezo wa kubadilisha msimamo wa mwanaume. Ana uwezo.
Mm.
Na ndio maana ukiangalia maandiko matakatifu yanazungumza Mungu ameumba jambo jipya, mwanaume, mwanamke atamlinda. Kwa protection ya mwanaume, pamoja na kwamba protection ya familia ni ya mwanaume, protection ya mwanaume, mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha, ana uwezo wa kuna ukiangalia mahistoria ya maandiko huko nyuma, kuna kina Samsoni, kina nani walioko kwenye mapaja hapo wakanyolewa faster.
Mm. Mm. Mm.
Wakati walikuwa na vita, yani walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote, lakini weko hapa kwisha habari yake. Kwa hiyo mama mkwe ambaye ni mama wa kijana anajua hilo, kwa sababu hata yeye anajua influence alionayo kwa mume wake, anajua alivyomweka hapa.
Mm.
Kwa hiyo anajua huyu kijana, huyu mama aliyekuja, mwanangu sina hapa, huyu kijana hapa kama nampenda amekwisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo mawili is either aungane ampende binti ili ampate kijana wake awepo kwenye mikono yake, au amchukie balaa pale atapoona kwamba huyu anamuondoa, yani anamuondoa binti kijana wangu kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo iko hivyo.
Mm.
Sasa inakuwaga mbaya zaidi pale ambapo umkute kijana ndio pekee kwao,
Mm.
mama anamtaka na hataki kumwachia, na mke anamtaka, na ni asili mke hawezi kukubali kushindana na mtu yoyote maadamu ameolewa anamtaka mke wa mume wake, na ni haki yake.
Mm. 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 Yani haki yake. Mm.
Au ukute ndio kijana pekee kwenye madada nyomi,
Mm.
madada wote usituumizie kaka yetu.
Onesmo kaka yetu.
Na rafiki yangu kaolewa na kijana na mkaka kwao wa dada sita, yeye ndo wa saba. Wanamwambia wifi, mbona kaka ana mabaki masikio tu, mbona anakonda?
Mm.
Anauliza Mauki, sentensi inamaanisha nini? Nikamwambia unajua inamaanisha nini?
Mm.
Unamaanisha hapo umpikii. Umpikii. Wanakupiga maswali kibao.
Na wanakusema.
Kaka yetu anaonekana hali.
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo mara nyingi tunavyofundisha, tunatamani watu wajue hizi differences ili anapoingia afahamu zipo.
Mm.
Ukikutana hivyo, lete umeolewa na kijana wa kwanza kwao, ndio kafika chuo kikuu kafanikiwa, ufahamu kabisa wanamwangalia yeye kama ndio alfa na omega, ndio yeye ndio flyover kwao la Ubungo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio gari zinapanda ndio zinashuka.
Mm.
Kwa hiyo ukifika pale usijue ndio umecontrol kila kitu. Wao hawaoni hasara ya kukuchomoa hapo kwenye ndoa, wao hawaoni hasara ya chochote.
Watasafiri kila mkoa.
Mpaka kwa mganga watakwendea. Yaani wao hawaoni hasara.
Mm.
Wewe si unalinda ndoa, wao wanalinda uchumi. Mnalinda vitu viwili tofauti.
Kila siku kwa mganga huyu, mganga huyu, mama mkwe, mganga huyu, hivi mganga mpaka utoke.
Wanagawana. Wewe unalinda ndoa, wao wanalinda uchumi.
Mm.
Mnalinda vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Vizuri kuwa makini sana.
Mm.
Ni changamoto lakini vizuri kuwa makini sana. Na mara nyingi tunawashauri wakina mama na wazazi, watoto wetu wanavooa na kuolewa, ni vizuri tuwa release.
Sana. Mm.
Ni vizuri tuwaache.
Tuachie.
Ni vizuri tuwaache, tuwape imani yao, tuwape serikali zao.
Mm.
Wanapotamani ushauri kutoka kwetu, tuwape ushauri kama watu ambao tumemachua, tumekuwa na experience ya maisha, lakini sio kuwahodhi, kuwashikilia kama ni wetu.
Mm.
Hapana. Sio kitu kizuri.
Kabisa.
Yeah.
Onesmo alisema walikuwa na maswali gani ile topic katika mahusiano? Onesmo anasema kuna topic alifikiria sana, athari za mitazamo katika mahusiano, hizo zimekaeje?
Sasa mitazamo ni kweli ina athari kubwa sana kwenye mahusiano.
Mm.
Lakini sasa Diva, mitazamo inategemea na mambo mengi sana.
Mm.
Mitazamo yetu inatengenezwa na vitu vingi sana. Moja, kama tulivyosema, mitazamo yetu inatengenezwa na culture, utamaduni.
Mm.
Mbili, mitazamo yetu inatengenezwa na imani tulizo nazo.
Okay.
Unaona, unaweza kwenda kwa wana mtu imani yake, kitendo cha umevaa nguo fupi, haoni tu unanikosea imani, umemkosea Mungu.
Mhm.
Kwa hapo hakuhukumu tena kama yeye anakuhukumu kama unamkosea Mungu.
Mm.
Kwa tayari unaona kwa mtazamo wake unakuwa tofauti sana kwa sababu imani.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine kinachoathiri mitazamo yetu Diva ni familia tulizotoka.
Mm.
Wazazi walikuwa na msimamo gani na mtazamo gani nyumbani mlikokuwepo? Kuna watu ambao wamekuzwa katika familia ambayo yani baba arudi saa 3 usiku, acha hata haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani. Kwa sababu kumbuka huyu mtu akiwa binti akaenda kuoana kwenye ndoa, tayari hana mategemeo ya kuona mume wake anarudi usiku. Mimi na binti alikuja ofisini kwangu analia, mume wake amekuja saa 5.
Kweli.
Nilivyojaribu kumhoji nikaona anakuwa mpaka anaolewa, baba yake saa 2 yuko nyumbani, kwa nature ya mahusiano aliyokuwa anaishi na ndoa alikuwa anaishi na familia alikuwa anaishi na wazazi wake.
Mm.
Sasa jamaa anarudi saa 5 na wala hana, hajatoka katoka kazini. Binti hawezi kuelewa.
Mm.
Mitazamo inatokana pia na familia tulikotoka. Lakini eneo lingine la mitazamo Diva ni mahusiano tuliokuwa nayo kabla hatujaja kwenye haya mahusiano.
Mm.
Labda sasa kama Onesmo au labda useme Diva au Mauki, basi umedate mtu ambaye ndio mpya. Hujawahi kuona mwingine kabisa. Wengi wetu hatuko hivyo. Wengi wetu tunajua kabisa ulimkopoa kwa mtu mwingine ukajimilikisha.
Mm. Kweli.
Tena unajua kabisa hapa niliingilia kambi hapa, nikaua wanajeshi waliopo, nikachukua kambi.
Mm.
Nilifanya mapinduzi. Coup d'etat inaitwa, Mapinduzi.
Mm. Mm.
Mapinduzi. Unajua kabisa nilifanya uhaini hapa. Tena ulimfanyia yupo kabisa, unajua una hasira naye mpaka leo.
Mm.
Sasa kule alikokuwa, maisha aliyoishi, kupendwa alivyopendwa, kuna uwezo wa kujenga namna ya mitazamo yake. Nitakupa mfano.
Mm.
Labda alikokuwa alipendwa sana, alijaliwa sana, alikuwa akiomba anapewa, anaomba buku 5 anapewa 10, haulizi change. Lakini sasa kwa nini hawakuoana na yule? Ni kwa sababu mshikaji alikuwa labda malengo yake hajakaa vizuri kuoa, ana malengo mengine, anasema na mimi bado sasa hivi.
Mm.
Lakini kupenda alipenda. Sasa dada alikuwa anataka kuolewa, ukatokea wewe umenyooka, hajakuchunguza sana, lakini anajua wewe unataka ndoa, akakubali. Umeingia, mitazamo yake iliathirika kule.
Mm.
Anajua mwanaume akiomba kitu, yeye akiomba kitu haujiulizi, unampa, huulizi ulizi, una maswali maswali, unamprioritize, unampa kipaumbele.
Unampa.
Sasa amekuja, wewe ndoa unayo, upendo huna, ndoa unayo, hujali.
Mm.
Anaumwa wiki 2 hata kumuuliza unaendeleaje,
Mm. Au hata kumpeleka hospitali.
na ukimpeleka hata ulizi kafa au anaendelea salama.
Mm.
Ndoa unayo, lakini maswali mengi, maswali mengi ya kiuchumi nini, una control kila kitu, anaumia. Sasa unashangaa kwa nini ananichukia hivi?
Mm.
Alikotoka kulimbadilisha mitazamo.
Akili na mtazamo. Mm.
Lakini pia labda cha mwisho, mitazamo yetu pia mara nyingine inabadilishwa na tasnia tulizopo, elimu zetu.
Mm. Mm.
Elimu zetu. Diva, hizi shule tunazosoma muda mrefu zinaweza kumfanya mtu akawa ana namna fulani ya kuishi, namna fulani ya kutazama mambo.
Mm.
Kwa mfano, hizi ajira zetu, kuna ajira zinaitwa people career na non-people career. People career ni ajira au kazi zinazohusiana na watu.
Mm.
Kama hiyo kazi yako inahusiana na watu, unaongea na mtu, unamhoji mtu.
Mm. Kweli.
Kuna kazi ambazo unaweza kaa mwezi uongee na mtu, miezi 3 uongee na mtu, unadili na mashine, unadili na vifaa.
Mm.
Sasa hizi zinasemekana zina uwezo wa kutengeneza mtazamo fulani wa mtu kwenye mahusiano. Wakati huo unaifanya na za watu, uko intimate, mahaba, unatamani upendwe, uguswe.
Mm. Mm.
Mume wangu karibu kae hapa, mbona ukae mbali na mimi? Kwa sababu hata kazi zako za kuweka karibu na watu zina hisia zaidi.
Mm.
Unakutana mtu ambaye yeye anakaa kwenye matope, kwenye majembe, kompyuta tu. Mtazamo wake kwako Unaona bana, weekend unaenda wapi? Tubaki tukae wote tumekaa ndani tupige story. Akushangaa tupige story tu. Yaani yuko tayari aende sehemu akacheze game.
Mm.
Yaani yeye anapenda ma technology, anaweza akatumia wiki. Tayari mitazamo yenu inatofautiana.
Tofautiana.
Sasa tukishaweka mitazamo tofauti, lazima kama hatujui namna ya kuimprovise, ya kuiweka sawa, magomvi yatakuwa mengi sana kwenye mahusiano.
Mm.
Sana. Yeah.
Kabisa.
Kwa cha kwanza inahitaji watu wajue vyanzo vya mitazamo yao ni nini, ili waweze, yani mbinu ya kushughulikia inatokana na mmejua chanzo.
Mm.
Unafahamu huwezi kuziba pancha ambayo hujajua imetoboka wapi.
Mm.
Na ndio maana wale waziba pancha wanalijazaga ile tairi afu wanaliingiza kwenye maji.
Kweli. Mm.
Lazima wajue kwanza wapi pana toa upepo.
Mm.
Yeah.
Onesmo mwingine
Kwa nini sasa hivi kumekuwa kuna shida ya watu kuwa binafsi kwenye mahusiano? Yaani kuna mtu kwenye mahusiano anahisi yeye ndo anastahili tu, yaani anastahili ya kupendwa, yeye kufanyiwa, ila yeye kufanyia mwenzake anaona no.
kuhudumiwa. Ubinafsi anazungumzia katika mahusiano, wanaume wengine wanawake wanataka wao wafanyiwe kila kitu, sio wao wafanye.
Okay. Ubinafsi ni kweli, ubinafsi upo kwenye mahusiano.
Mm.
Huwa tunasema men are naturally selfish. Wanaume kwa asili ni wabinafsi.
Mm. Mm, sana.
Mwanaume ni mbinafsi kwenye kila kitu. Mwanaume ni mbinafsi kwenye kila kitu, mpaka kwenye tendo la ndoa mwanaume ni mbinafsi. Unajua, yani mwanaume akimaliza tendo la ndoa, akishafika kileleni, yani ni inahitaji aliyeenda shule mwenye hekima sana aweze kukuambia vipi wewe.
Mm.
Yani umefika, turudie tena.
Mm.
Yani akimaliza nenda, tumefanya tafiti mpaka kwenye maeneo ambako lodge na guest, ndio maana wanaanzaga kutoka mwanaume.
Mm.
Wewe kaa kwenye magari angalia.
Ah. Eh.
Yani wanatoka sana. Akimaliza, yani akimaliza ndo anaanza mkutano, ndo anaanza nitumie uongo gani?
Mm.
Wanaume mpaka wanaambiaga, wanamtumia message mshikaji ambaye nipigie hapa, nipigie hapa niondoke. Niite kama kuna kitu cha dharura hapa, nichomoke hapa.
Mm.
Atoke. Kwa nini? Selfish. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ubinafsi huu umegawanyika. Mwanaume anaweza akawa mbinafsi kwenye hisia,
Mm.
lakini wanawake pia wana ubinafsi wao. Kwa mfano, wanawake wengi wanafikiri kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa kuwa appreciated, kukubaliwa, kupongezwa, kusifiwa.
Mm.
Wachache sana wanajua kwamba mume au mwanaume anastahili pia. Yaani wao wanajua kabisa kwamba mwanaume bana kaumbwa na Mungu, yaani ni kazi yake.
Mm.
Yaani analetea kitu kizuri nimwambie asante, hiyo ni kazi yake. Lakini wanaume kwa asili wanaweza wasiombe appreciation, asante au shukrani au kukubaliwa au kupongezwa.
Mm.
Anaweza asiseme hivi, mbona usemi asante, lakini moyoni mwao aise wanahitaji mno. Yaani kati ya kitu kinawaboost mno.
Kuambiwa asante.
Ndio maana kwenye YouTube yangu nimeongea kuhusu maeneo ambayo mwanamke anatakiwa amsifie na kumkubali mwanamume. Kuna maeneo kama
Ambayo ni maeneo gani?
kwa mfano,
Mm.
unafahamu mwanamke anasifiwa na kupongezwa kwa alichofanya.
Mm.
Mwanaume sio kwa alichofanya. Kwa sababu kila alichofanya mwanaume ambaye ni rijali anajua nilichokifanya ni wajibu. Kwa wala hahitaji, let's say kwa mfano mwanaume hahitaji tumpongeze na kushukuru umelipa ada.
Kupongeza.
Yaani anajua kabisa hilo ni jukumu lake.
Mm. Jukumu lake.
Lakini mwanamke umemaliza kula chakula chako hujamwambia asante, ana mind, anaweza kukunyima unyumba.
Kweli.
Anamna mzungu wanne kabisa yani.
Mm.
Yani na ndio maana utasikia sasa, baba nani vipi umeshiba? Eh, nimeshiba. Umekipenda? Naambia wanaume, ukiona maswali mengi, hakuulizi kama umekipenda chakula, anakukumbusha mbona usemi asante?
Mm.
Na ukisema tu asante, haulizi tena.
Mm.
Anataka asante, anataka appreciation. Sasa ni kwa kitu alichokifanya. In fact, wanawake hata baada ya tendo la ndoa umemaliza, akiona umenyamaza na umeenjoy.
Mm.
Ilikuwaje? Yale maswali mengi sio interview ile.
Mm.
Anataka umwambie nimeenjoy, asante.
Asante.
Kwa usiposema asante utasikia tu ilikuwaje? Kwa hiyo utataka tena. Yaani yote ile maswali kwamba wewe bwana sema shukuru.
Mm.
Sisi wanaume eneo mojawapo ambalo linahitaji kusifiwa au ku acknowledge sio kwa vitu tulivyovifanya, ni kwa jinsi tulivyo, status.
Mm.
Status, nawaambiaga wanawake wengi, nani amefika point akamwambia mme wake, mme wangu nakushukuru kwa sababu na uhakika uliwahi kuwa na wapenzi tofauti na mimi, lakini ulikubali kunioa mimi, nashukuru.
Mimi.
I'm telling you, ukiwaleta 20 hapa, nusu au robo ya mtu, sio hata mtu mmoja, robo ya mtu au hakuna.
Mm. Mm.
Mume wangu, mi na marafiki zangu wameolewa lakini hawana watoto na wanahangaika kweli.
Mm.
Mi na watoto watatu, mi ningeweza kuwa mama lakini sina mtoto. Umenipa hadhi ya kuwa mama.
Mama. Mm.
Mi na watoto wa kwangu ambao wametoka kwako. Mume wangu, nachukua for granted hiki kitu, lakini naomba nikushukuru. Wangapi? Hakuna. Yaani wanajua kabisa wewe mbegu si unazo bana. Kuna tembea za nini?
Mm.
Si ndio zimeleta watoto, nikushukuru kwa nini? Si jukumu lako. Hapana. Kuna ambao wana waume hawana watoto.
Mm.
Haya, mume wangu, najua kuna madhaifu na nini mengi, tunagombana tunafanya, lakini hujawahi kutumia kutake advantage ya madhaifu yetu ukalala nje.
Mm.
Watoto wako wanakuona unaamkia hapa.
Mm.
Naambiaga kina mama, don't take for granted.
Kweli.
Usichukulie poa. Kuna ambao mkiliamsha anasepa na begi, mtaonana kesho.
Mm.
Na mke anajua kabisa kwamba huyu harudi, baba yenu mnamjua harudi, lakini pamoja na yote mzee anakuja, analala, anaamkia nyumbani. Usihesabu mengi mabaya ukasahau kuliona hilo. Shukuru. Haya, banani, mume wangu, najua tuna struggle, lakini watoto wetu kiukweli hawajawahi kurudishwa ada, wanasoma, hawajawahi kurushwa darasa kwa sababu wameshindwa kwenda shule.
Mm.
Najua tunapambana, najua na mimi nachangia, lakini jitihada zako tunaziona. Asante. Wangapi? Kila mmoja anajua kabisa, ndugu yangu, mwanaume kumeumbwa ni mateso.
Mm.
Pambana, pambana watoto waende shule, lakini wanahitaji appreciation.
Shule.
Na hutokuta mwanaume atakwambia, mama, mbona huoni hichi? Ila utasikia kama makesi yamekuwa kwa mandugu, utasikia mwanaume atasema hana shukrani huyo. Ukisikia mwanaume anasema hana shukrani huyo, I say hiyo ni sentence iko deep, hujawahi kuona.
Mm. Mm.
Ukimwambia tuambie ni nini, mtarekodi I say GB terabyte inaisha. Yaani akisema tu hana shukrani huyo, ujue iko deep. Iko deep.
Mm.
Kwa ni vizuri wanawake wafahamu kwamba kati ya maeneo ya kucapture, ya kushika moyo wa mwanaume ni kuappreciate, ni kukubali pia, ni kutambua uwepo wake.
Mm.
Bahati mbaya hatuna gagati za kuomba, tunaona ni udhaifu, lakini tukiisikia.
Mm.
Kwa hiyo huwa nasema hivi, huo ni tuache uselfish. Kama wewe unapenda kusifiwa, na wewe sifia.
Mm. Sifia. Eh.
Kama unapenda kupongezwa, na wewe pongeza.
Na we pongeza.
Kama unapenda kuambiwa bana, akwambie bana, show ilikuwa babu kubwa leo, umepiga yani umeua.
Mm.
Nawe mwambie umenifikisha. Sasa wengine wasengenyaji. Anasifia robo, anaua nzima.
Mm.
Anaua. Leo umenifikisha baba nani, leo nimefurahi. Ila wiki iliyopita ulikuwa umechoka, ulikuwa na nani? Hapo na pesa bora usingeshukuru sasa.
Mm.